Tena ewe mtazamaji wetu wa Vinei TV, mimi wananiita Panther. Video hii nimeamua kushare idea. Application hii inaweza kubadilisha muonekano wa simu yako totally. Inaweza kubadilisha muonekano wa simu yako ionekane wa kipekee tofauti na simu zingine. Kutumia ni rahisi sana, kuipata ni rahisi sana. Kikubwa ni kuwa sambamba, ni kuonesha ni jinsi gani ya kuset application hii, ni jinsi gani ya kuipata na mambo ambayo yanaweza kufanyika kwenye application hii. Ni application moja iliyotulia sana kama unavyoona, application zako zote zinajipanga sehemu hii kwenye duara. Yes, unazichagua namna hii, lakini unaweza ukaficha application, unaweza ukalock application. Mambo ni kibao yanapatikana kwenye hii application, sio tu muonekano bali ina sifa nyingi sana. Nakwenda kuonyesha jinsi gani ya kupata application hii, jinsi gani ya kuset application hii na jinsi gani ya kutumia. Kikubwa ni kutazama video hii kiumakini, lakini kwa wale ambao video hii wanatazama ikiwa imetengenezwa na Vinei TV kwa mara ya kwanza, kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kutazama video zetu, basi hakikisha haupitwi na video zijazo kwa kugusa batani hiyo nyekundu hapo chini kulia mwa hii video imeandikwa subscribe. Baada ya hapo itatokea alama ya kengele ambayo kidonoa itakusaidia wewe kupata taarifa kila tunapoachia video mpya. Tazama video kiumakini, twende tuone wasi. Muonekano wetu wa kwanza ndio huu. Tutakwenda ku download application. Hatua ya kwanza ni ku download application. Tutakwenda ku download kama ifuatavyo. Nitatafuta jina la Alpha, yes, Alpha Hybrid Launcher. No. Alpha Hybrid Launcher APK. Utaandika kama hivi ninavyoandika, au unaweza kaingia Play Store, lakini nakuonesha huku kwa sababu Play Store inaweza ikatolewa muda yote kutokana na sifa zake. Yes, nitachagua hapa ni download kwa kutumia link ipi. Yes, acha ni click hapa, then nakwenda ku download Alpha Hybrid Launcher. Icon yake ndio hii hapa, ina alama ya pembe tatu ambayo inaashiria loop. Hii ndo icon yake. Then nita click on download APK. Download APK. Downloading, yes. You are downloading Alpha Hybrid Launcher information. Okay. Nitaminya okay ili ianze kudownload. Baada ya ku download nita install application yangu. Sasa for the first time application hii muonekano wake. Yes, kwanza tutazame hapa. Baada ya kuinstall, kitu tunachokwenda kukifanya ni kuinstall themes, nikimaanisha mionekano ya launcher hii ambayo inapatikana. Muonekano wetu sisi ndio huu, lakini hybrid launcher iko hivi. Let's switch. Nitaifungua hybrid launcher na kuset as, yes, nitaset kama launcher yangu ya muda wote, my default launcher. Kwa mara ya kwanza itaonekana hivi, itakuwa na muonekano huu hapa, na utakapoifungua utapewa instruction kwamba button hii inaonyesha alpha setting, button hii inaonyesha widgets na application zako, button hii unachagua categories, button hii nayo pia ni categories. Lakini ukiswipe huku utakuonesha kwamba hapa utatakiwa kuonesha application zilizojificha, kwa sababu unaweza ukaficha application pia ndani ya hii launcher au kazi lock. Yes. Kikubwa ni kubadilisha mionekano. Mionekano unaweza kubadilishia sehemu moja pekee. Unaweza uka download themes zilizopo ndani ya application hii na ukafurahia. Sehemu hiyo pekee ni hii hapa. Ukiminya hapa utaamua uchague wewe muonekano upi. Iliyo sehemu iliyoandikwa premium themes utagusa, then mambo